Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Huwa napenda sana, ngoja nivae hivi.
Tupe mbalaza.
Huwa napenda sana wakati ni mwanamume anaomba ushauri, kwa sababu napenda sana wanaume wanapofunguka.
Unapenda sana wanaume.
Napenda wanaume, ni ndugu zangu.
Oh, okay. Nani alikwambia?
Nawapenda. Now, napenda sana huyu anaitwa Dennis, lakini sitataja jina la pili. Lakini aliniandikia kabisa Melody, naitwa Dennis.
Mtaye Mwala.
Okay, tumuite basi Dennis Mwala. Dennis Mwala anasema,
Yes.
nimegundua bibi yangu aliwahi kuwa na uhusiano na best man wa harusi yetu.
What?
Nimegundua bibi yangu aliwahi kuwa na uhusiano na best man wa harusi yetu. Sasa tuko 1 year into marriage and my wife had never mentioned that to me. Should I leave her?
Yani, best ati
Nimegundua bibi yangu alikuwa na uhusiano na best man wa harusi yetu.
oh yeah. Nimesikia.
Now we are 1 year into marriage and my wife has never told me.
Yes.
Should I leave her? Anauliza. Huyo ni Dennis Mwala.
Uhusiano aina gani?
Dating, they were dating.
Alipete gani?
Ati? Toka hapo. Sema they were dating. Sijui unauliza nini?
Ai.
Yes.
Wachana na stori mingi, lakini msingi ni kwamba
But anasema amegundua.
Hakuna.
So Dennis anauliza amwache mke wake ama afanyeje?
Ah, fukuza hiyo.
Ai?
Pelekea best man.
Kwa nini?
Ai.
Kwa nini? Kwa nini amfukuze?
So best man akikaanga tu hivi anasema iya, unakula na sahani yangu ile nilikula nayo.
No, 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 no. Si hiyo ni past.
Yes.
Si hata huyu mwanamume ana past yake.
But memories have no past.
Si hata huyu mwanamume ana past yake.
Memories, no past in memories.
Nauliza, huyu mwanamume si ana past yake pia? Na pia labda hata yeye mwenyewe wale ambao waliwahi kutoka naye kitambo walikuja kwa harusi
apart from yeye kuwa best man ni rafiki yake.
ya huyu bwana. I'm not very sure, hakuandika.
Aliingiaje kuwa best man before
Huwezi kuwa best man kama si rafiki.
Lazima atakuwa ni rafiki yake. Yes, lazima atakuwa ni rafiki yake.
Hamwezi kuwa best man kama mjuani na mtu.
Lazima. Kwa sababu best man si mtu huchukua rafiki yake ama best woman.
Mnajuana yeye. Na ni mtu anakujua vizuri.
Basi ni rafiki yake. Kwa hivyo basi hata huyu bwana harusi ndiye alimwoshea mwenzie sahani. Ikosi ndiye alichukua dema alikuwa wa mtu.
Ai. Kaka. Hapo wacha ikae, simtaki.
No, huwezi muacha, hawezi muacha.
Ah, simtaki. Simtaki.
It is the past na mmefanya harusi.
Unajua bwana, wewe hujui kazi ya best man? Kazi ya best man, saa ile mmeshakosana na bibi yako, kidogo mmekwaruzana, best man huwa anakuja na anawapatanisha.
Niku anawapa ushauri.
So anakuja kupatia ushauri bibi yake.
Si bibi yake, ni bibi yako.
Hakuna staki, akwende huko.
After all walikuwa hawajaoana pia.
Hata kama.
Kitambo.
Sasa it means hata kama nyinyi mkiwa na shida zenu, anajua kila kitu kwa usu. Na huyu mbibi ni rahisi sana awe akipeleka siri zenu kwa huyu sio future husband anaitwa
Roma.
Ex.
past husband.
Hakuwa husband, walikuwa
Bado alikuwa boyfriend.
Sawa, kwa husband but
boyfriend, walikuwa boyfriend.
Lakini hata wewe Mwala, si ni
wacha nikwambie,
Sasa
past, it's past.
ni wewe mapenzi hainaga past.
what you're saying,
Let me tell you.
so what you're saying is huyu mwanamme ndoa iharibike hivyo, marriage iishe hivyo, kisa amegundua ati walikuwa na uhusiano.
Ikwishe. Iende. Iende. It will be backbiting you.
The only thing yenye naona mbaya, the only thing yenye naona mbaya kwa sababu hao huyo best man na huyu jamaa alikuwa marafiki, alafu huyu jamaa akaamua aoe huyu.
Ai, watakusengenya. Staki. Yes.
Maybe hakujua ama alijua. Hiyo ilikuwa inafaa kuisha.
Anasema hakujua.
Na wakati huyu jamaa aliitwa akaambiwa kuwe best man, hapo ndio ange decline. Aseme hata ajipatie tu kashughuli aseme nitakuwa busy siku hiyo sitapatikana, because as Mwala is putting it.
Ningemwambia hii kitu. Yes.
Ikiwa huyu jamaa alikuwa boyfriend wa huyu mama, wakati wanakosana na mmewe watampelekea vipi kesi?
Ai. Ai, huwezi nioshea carpet.
Na wakati mwingine ukiona mambo ya best man kwenda kutatua, huwa mambo mengine magumu kabisa.
Ai. Yes.
So kwa makosa mi huyo best man makosa yake naona wakati anaitwa na huyu jamaa akuja simamia harusi, hapo ndio angejitoa kwa sababu you have interest.
Yes.
Hata kama ilikuwa past, angesema tu roho safi, hii hata si
Imagine
So
ndio?
mi, huyu ni wife yangu.
what you're saying is huyu mwanamme yuko justified kumaliza hii ndoa immediately.
Ati huyu ni wife yangu, tuko kwa nyumba na huyu jamaa amekuja kututembelea. Ai, na naona tu huyu, ai, huyu.
Chukua simu mbili.
Jambo Kenya, hello?
Huyu nilipeke jenga. Ah, kuna.